Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote matendo kimtandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Irene Uwoya, na mtumishi wa Mungu huyu. Irene Uwoya bana, yeye ameshaamua sasa hivi, ameamua kurudi na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yaani sasa hivi ni mtumishi mkubwa sana. Licha ya kuwa ni mtumishi, ila bado watu wanampinga. Wanampinga kwa sababu ya matendo yale ambayo yaliyopita. Lakini unaambiwa mabadiliko, mtu huwa anaamua kubadilika. So kuna mtu anabaki na zile ile mapokeo na vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika toka zamani, anakuwa anaamini yule mtu hawezi akabadilika abadan, atabaki vile vile. Lakini yeye moyoni mwake ameamua kubadilika na amemrudia Mwenyezi Mungu na yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini bado watu wanampinga. Kuna shabiki mmoja hapa bana amekuja kucomment kwenye page ya Instagram ya kwake Irene Uwoya baada ya kuposti picha akiwa juu ya gari, gari lake hili Range, lakini tattoo ya mtoto wake inaonekana na muonekano wake uko safi. So kuna bado hawaamini, wanaamini kwamba huyu mwanamke anatuigizia tu, kwamba huyu ndo mchungaji kweli, huyu ndo, hapana bana. Yaani huyu ndo aje kuwa mtumishi wa Mungu, lakini muonekano wake wa hivyo. Wanaamini kwamba huenda ni changamoto za maisha zimemface, kwa hiyo wameamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata pesa. Lakini hapana, kuna mtu unajua tunajitafakari. Kuna mtu mmoja alikuwa kuniambia, alikuwa ananiambia siku moja kwamba yeye bana alikuwa ni muumini mzuri wa waganga. Alikuwa anatembea sana kwa waganga, ametembea kwa waganga wengi sana, lakini mwisho wa siku akawa haoni, yani hapati chochote, kitu ambacho anachokihitaji hakipati. Anasema sasa kama kwa waganga nimezunguka hivi, lakini ninachokitafuta sikipati. Ikabidi aachane na mambo ya waganga, akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yule pia ni mfano ambao pia unaweza kufanania na dada yetu Irene Uwoya. Anaweza kawa pia amefanya mambo mengi ambayo wewe unahisi labda huyu hawezi akabadilika, lakini tafakari yake mwenyewe siku moja amekaa akafikiria au akasikiliza neno la Mungu likamfunua, akasema kwamba okay, it's time to change. Akaamua kubadilika na mpaka sasa hivi unaona ni mtumishi wa Mungu, lakini bado watu hawaamini. Yeye aliweza kuposti picha hiyo na kusema kwamba sijui hata nacheka nini na moyo wangu unauma, akaka emoji ya huzuni, sijui nacheka nini na moyo wangu unauma. Yaani anakuwa anacheka lakini moyoni ana maumivu. Akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba eti huyu ndio aje awe mchungaji huyu. Akacheka sana akasema haiwezekani. Sasa kwamba huyu akaja akasema, Irene Uwoya akamjibu kumwambia kwamba sio lazima uamini my love, fuata moyo wako uwe na amani. Sio lazima uamini kupitia mimi kwamba mimi ni mchungaji, fuata moyo wako. Wasema wajinga ndio waliwao, umaskini wetu unachangia zaidi na haya makanisa fake. Tunaacha kufanya kazi, tunasubiri miujiza. Mchungaji au mchunga ng'ombe. Mwacheni mtu aliamua kujitoa kumtumikia Mungu, mwacheni kabisa, maana mambo ya Mungu hayataki utani wala masiara. Kama yeye ameamua kuchagua kwa Mungu, mwacheni, wala msimwanze kumjudge kwa kitu ambacho ameamua yeye kukifanya. Mwacheni mama mchungaji, mimi namwamini sana. Tajiri kwanza hataki sadaka, yeye anataka neno la Mungu tu. Wasa mama Rwakatare ajaye kwa kasi. Kama ni mchungaji atoe vipuli mapuani, aanze kuishi kweli kitumishi, ila kama ataendelea kukaa hivyo ni vigumu sana kwa watu kumsadiki. Kwa sababu bado sema kwamba she is so smart. Huyu mchungaji ni mtu wa maana sana ise, nampenda sana kwa kweli. Huwezi amini mimi mpaka leo nahisi ni drama tu. Ila mimi nataka niwe pasta wake basi, mchungaji wa mchongo huyu. Shetani akizeka siku zote anabadilika kuwa malaika. Jamani, unacheka na usemi mbona sioni? Wasikama mchungaji au mchunga wanaume. Nasema alikuwa mtoto sasa akakuwa, mwacheni mama Rwakatare.
Kikubwa ni kuamini atakachokisema cha Mungu. Mavazi yake na matendo yake mwacheni Mungu, yeye ndo atajua kuhukumu. Huo uchungaji kasomea wapi? Huyu anasema kwamba kwa kweli makanisa mengine yana kazi kweli kweli. Kwa hiyo huyu dada juzi kati tu alikuwa kwenye udangaji, sasa hivi amekuwa mchungaji, si ndio? Huyu anasema kwamba haya bana mchungaji wetu. Mwingine anasema kwamba uchungaji toka lini wewe? Au tu ni drama mnataka kutuigizia, mpige pesa halafu mpite kushoto. Huyu anasema kwamba kwa kweli dada umemjibu vizuri. Anasema kwamba ugonjwa okay, tangazo. Huyu anasema kwamba I know ya sister, mimi nasubiri tu location ya kanisa nianze kuibuka church. Usikatishwe tamaa na zero brains. Aliyekuita ni mkubwa zaidi yao. Mwenyezi Mungu amekuchagua, nenda kamtumikie. Unataka aishi kanisani the whole day. Sasa bora Irene kuliko hao wachungaji wabebesha mimba wake za watu na wanafanya maovu ya ajabu. Unasema kwamba ndo mchungaji huyo hataki kujiweka kama mchungaji wa dunia, bado yuko vizuri pia. Kwa kweli hapana, siku hizi uchungaji ni biashara, huwezi changanya Mungu na mganga wa kienyeji. Wasema hivyo ajuae kama Mungu anakuona, acha mtumishi hicho kiatu, akasema yani acha tu. Wanasema kwamba hakuna kitu hapo. Sasa hapo unaweza kunifundisha nini? Kwa mfano mwili umejaza tatuu, halafu useme mchungaji? Acheni kuchezea Mungu, mtachomwa moto vibaya nyinyi mnaomshabikia huyu mwanamke. Wasema wewe ni nani mpaka useme hivyo? Binadamu huwa ni vikwazo, huo ni umaskini. Kama wewe unaona wivu kuona mwenzio ana maisha mazuri na anamtumikia Mungu, basi acha mdomo kama kwapa, utabaki na umaskini wako. Acheni wivu, kila mmoja ameandikiwa, yeye kaamua kumtumikia Mungu kwa wakati wake huo. Kwa hiyo ni bora mkatulia. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Speed.